Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosema katika utangulizi ya kuwa leo Mama Kanisa kwa namna ya pekee anatuingiza katika sherehe hizi za kupalizwa mbinguni mama yetu mpendwa sana Bikira Maria. Huyu mama alizaliwa pasipo kuwa na dhambi ya asili na alishiriki kwa namna ya pekee kabisa katika ukombozi wa mwanadamu. Na hivyo kanisa katika kuutambua mchango wa Mama Bikira Maria kwenye maisha yetu, basi mnamo mwaka 1950 tarehe mosi ya mwezi Novemba, Baba Mtakatifu Pio wa 12 katika ile hati ya kichungaji Munificentissimus Deus, the most bountiful God, Mungu mwenye ukarimu mwingi, basi alitoa hilo fundisho kuwa kama imani yetu, kuwa kama nasadiki yetu, kwamba Mama Bikira Maria kwa mastahili yake basi ametunukiwa hiyo fahari ya kupalizwa mbinguni mwili na roho. Na kwetu inakuwa ni fahari, kwetu inakuwa ni tendo la shukrani, kwa sababu tunao mfano hai kwamba tukipambana vizuri nasi tutakuja si tu kupalizwa mbinguni, bali hata kukirithi kile kiti ambacho kiko karibu na Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Ufunuo, kuna lugha ya kimafumbo inatumika kuelezea picha ya mwanamke ambaye amevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota ngapi? 12 kichwani pake. Hii lugha haikuwa rahisi kueleweka kwa kipindi hiko katika Agano la Kale kwa watu ambao walikuwa hawahusiki na pengine hawakuwa na maana hiyo ambayo tunaelewa sisi Wakristo wa leo. Lakini kwa sababu sisi tumepata bahati ya kuishi katika Agano Jipya, basi neno hili linakuwa rahisi kwetu kulielewa. Huyu mwanamke ambaye anaelezewa kwa lugha ya picha, mwanamke ambaye basi ni mjamzito na kuna joka pembeni yake anasubiria basi atakayezaliwa aweze kummeza, lakini anapozaliwa Mungu anamchukua na huyo joka anapata hasara. Huyu mwanamke ambaye amevikwa enzi hiyo ya hiyo jua na nyota pamoja na mwezi chini ya miguu yake, tunaweza tukajiuliza katika nyakati zetu ni mwanamke gani au ni nani ambaye alikuwa anaashiriwa hapa? Huyu ni yule mwanamke tunayemkuta katika Injili, mwanamke anayekimbia katika nchi ya milima, na kwa namna ya kipekee kabisa ni yule mwanamke anayeingia katika mji wa Yuda, anakutana na jamaa yake Elisabeti. Na Elisabeti hatuambiwi kama alipata mafunuo yoyote, lakini ona ajabu ya kitendo cha kimungu, ni kana kwamba alikuwa anamuona huyu mwanamke, pengine alikuwa anaona kama ana heshima fulani, kama ana utukufu fulani, na ndio maana anapata mshangao kwamba inakuweje huyu mama wa Bwana wangu kunijilia mimi hapa. Anapata mshangao, na matokeo yake kitoto kichanga basi kinaruka kwa furaha tumboni mwake. Huyo ndiye Bikira Maria. Huyo ndiye siku ya leo Mama Kanisa tunafanya sherehe ya kupalizwa kwake mwili na roho huko mbinguni. Ni huyu mama ambaye kwetu kwa mfano wake wa maisha basi anatusaidia kuweza kwenda mbinguni katika nafasi iliyo nzuri zaidi ya kuiga namna yake ya kuishi. Na katika mtazamo wa kanisa, huyu Mama Bikira Maria licha ya kuzaliwa pasipokuwa na dhambi ya asili na licha ya kuwa na nafasi ya pekee katika ukombozi, haya mambo yalikuwa kana kwamba ni mastahili yake yaliyomstahilisha huyu kuzawadiwa tuzo ya kupalizwa mbinguni mwili na roho. Hayo tunaweza tusiyafikie, lakini yapo baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukayasema katika nyakati zetu pia yalikuwa ni kama sehemu ya mastahili ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Hayo ambayo tunaweza tukayaiga na kuienzi vema siku ya leo ambayo Mama Kanisa ametupatia. Katika Injili tunamuona Bikira Maria kama nilivyosema, anakimbia kwa haraka kwenda katika nchi ya milima.
na huku anakutana na ndugu yake Elisabeti. Yawezekana huu ulikuwa ni utamaduni mmojawapo wa Bikira Maria, kwamba tabia yake ya kuwatembelea ndugu na jamaa na marafiki alikuwa anayo, alikuwa anawatembelea, anawajulia hali, anawasaidia inapobidi. Na ile tendo la namna hiyo basi tunaweza tukasema lilikuwa ni kati ya matendo ambayo yalimstahilisha pia yeye baadaye mwisho wa nyakati kuweza kutunukiwa hiyo zawadi ya kupalizwa mbinguni mwili na roho. Nasi katika kuienzi siku yetu ya leo ambayo Mama Kanisa ametupatia, tunaalikwa kuwajulia hali ndugu zetu, kuwapenda ndugu zetu, kwa sababu katika nyakati zetu tunasikia na tunaona hata kusoma pia kuna mifarakano mingi sana inayoendelea katika familia zetu. Ndugu wamegawanyika, koo hazielewani baina yao. Kwa hiyo kwa nafasi ya Bikira Maria huyo ambaye hili limstahilisha pia kuweza kutunukiwa hiyo zawadi, tunaalikwa sisi sote kuweza kumuiga kwa mfano huo wa kuweza kujuliana hali, wa kuweza kupendana, kuleta umoja kama wana wa Maria. Wapo ndugu ambao hawaongei, wapo ndugu ambao wametelekezana tayari, lakini siku ya leo itupe changamoto kwa kuiga mfano wa Bikira Maria, kuwajulia hali ndugu zetu na hata kuwasamehe inapowezekana na kuleta tena ule umoja ambao sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa. Kwa kufanya hivyo, nasi tunaweza tukajipatia mastahili ya kuweza wakati wa mwisho wa ulimwengu kuweza kurithi ufalme wa mbinguni. Si hilo tu, ukisoma katika aya za kwanza za Injili ya leo, kabla ya mama yetu Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti, alikuwa na majibizano na malaika Gabrieli, na neno lake la mwisho akasema kwamba na iwe kwangu kama ulivyonena au kama ulivyosema. Kwa maneno mengine, Bikira Maria kilichomstahilisha pia kupalizwa mbinguni mwili na roho, kupewa hiyo zawadi maridhawa na Mwenyezi Mungu, ni ile namna yake ya kuyakumbatia mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake. Tukisoma katika historia, hakuna sehemu ambayo Bikira Maria aling'amua ama alitambua kwamba siku moja atakuja kuwa mama wa mkombozi. Hakuna. Na katika hali yake ya ujana, kusema ujana maji ya moto, yawezekana alikuwa na ndoto nyingi sana kwenye maisha yake. Kama hapa hata naona wanafunzi, inawezekana tunafikiria vitu vingi sana, nataka kuwa daktari, nataka kuwa nani, nataka kuwa nesi, sijui nani. Inawezekana Bikira Maria alikuwa katika ujana wake ana ndoto nyingi sana za maisha, labda na kwa vile kwa sababu alikuwa ameshachumbiwa na Yusufu, pengine alifikiria kwamba nitakuja kuwa mke mzuri sana wa familia, nitawalea vizuri watoto wangu, nitafanya shughuli moja mbili tatu. Alikuwa na hizo ndoto na aspirations mbalimbali kama kijana. Lakini mpango wa Mungu unapoingia katika maisha yake, anayaacha yote, anayakumbatia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hata kama wakati fulani yalimuumiza, hata kama wakati fulani yalimchoma, lakini aliona ni heri kuyakumbatia hayo mapenzi ya Mungu kuliko kuendelea na ndoto za ujana wake. Kwa mastahili ya namna hiyo ya kukumbatia mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunaweza kusema Bikira Maria aliweza kupata zawadi mara baada ya kumaliza utume wake duniani, kupalizwa mbinguni mwili na roho. Hivyo nasi kama Wakristo wa kipindi chetu cha leo tunaalikwa kuweza kuyatafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu, kuweza kuyangamua hayo, kwa sababu nje ya mapenzi ya Mungu si salama hata kidogo. Hivyo kwa njia ya sala, kwa njia ya tafakari, kwa njia ya kuwaona wazee wa kanisa, na basi hata baba paroko hapa yuko vizuri, kuna baadhi ya mangamuzi mengi tu yanahusu maisha. Kwa hiyo mkiwaona watu kama hawa wazee wa kanisa na akina baba Makuti hapa, basi mtaweza kupata mwangaza wa kuweza kung'amua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hayo yatawasaidia kuweza kuwa salama katika maisha ya kiroho na hata kimwili, na hivyo ikawa ni sehemu ya mastahili yenu ya kuelekea maisha ya utakatifu na mwisho wa nyakati basi kuweza kufika kwake Mwenyezi Mungu huko mbinguni. Hivyo kuna mastahili mengi ambayo Bikira Maria aliweza kuyafanya, lakini hayo ya kuwapenda ndugu zetu na kuwajali wengine na vile vile kujiachilia katika mapenzi ya Mungu, hayo pia yana mchango mkubwa katika maisha yetu, hasa nyakati zetu za sasa, na atatusaidia tuweze nasi siku moja kupewa hiyo tuzo huko mbinguni. Kinyume na kufanya hivyo, kinyume na kuyapambania hayo mastahili, inawezekana sawa tukafika mbinguni, Lakini kwa kuchoka sana. Sasa si jambo jema kufika kule tukakosa nguvu ya kumwimbia Mungu haleluya. Hivyo tujibidiishe katika kupambana sasa, ili namna ambavyo tunavyosherehekea siku hii ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni mwili na roho, sisi tutoke na kitu cha kumwenzi, kwa sababu yeye amewekwa kama mfano katika vita yetu dhidi ya muovu Ibilisi. Nami siku ya leo katika sherehe hizi napenda kuwatakia ninyi nyote ambao mmekuja kusali heri na baraka tele, na kwa maombezi ya Bikira Maria ambaye amepalizwa mbinguni mwili na roho, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, kuwatunuku heri tele katika maisha haya na kuwasaidia kuweza kuwa vile ambavyo yeye amekusudia ninyi muwe. Tumsifu Yesu Kristo.